Ni mwalimu, mama ni mzazi, mama ni kila kitu. Wanasema mwanamke ni jeshi, jeshi kubwa kwa mapana yake, kwamba ana shughuli nyingi kwenye jamii. Kwa hiyo kushindwa kushiriki kwenye hafla kama hizi za kijamii au matukio ya kijamii, hicho chenyewe ni kikwazo na ni changamoto katika harakati za kumkomboa mwanamke. Sasa katika nyakati hizi nimezungumzia historia wakati tunaanza harakati za mwanamke huko mataifa mengineyo Ulaya na Amerika. Lakini katika kipindi chetu cha mataifa ambayo nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania hivi, harakati hizi ziko katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, na hasa ukiweka na watoto pale, kwa sababu unapozungumzia mwanamke hakuna namna ambavyo unaweza ukamwacha mtoto. Alafu na kwa upande mwingine pia hakuna namna ambavyo unaweza ukamwacha mwanaume. Lakini hasa sasa mwanamke na mtoto, yako matukio ambayo yanaendelea kutokea kwenye jamii yetu. Wale ambao wamehudhuria siku maadhimisho haya pale, mmemsikiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akitoa baadhi ya takwimu au akieleza namna ambavyo matukio hayo kwenye mkoa wetu wa Morogoro yamekuwa yanakithiri ya ubakaji, ulawiti, lakini wakati mwingine hata vipigo na majeraha kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaombe nyie wanawake ambao mko kwenye majeshi, mnapaswa kuwa mstari wa mbele kwenye haya mapambano. Mnatakiwa kuwaelimisha wanawake wenzenu, lakini mnatakiwa kuwasaidia wanawake wenzenu na kuwapambania kwa namna yote ile iwayo, kusudi kuweza kuepukana na haya matendo ya kikatili yanayotokea kwenye jamii yetu. Nilisema kwa wale mapolisi ambao wako kwenye wanapokea wageni pale, au magereza ambao wanapokea wafungwa na mahabusu, au migration wanaotoa huduma kwa wahamiaji, au watu wa zimamoto wanakwenda kutoa huduma za uokoaji kwenye maeneo mbalimbali, wanapaswa kuwa mstari wa mbele na kuwa majasiri kusudi kuwathibitishia watu wengine kwamba wanawake ni jeshi kubwa na anaweza.
Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Pendo Meshurie, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Morogoro. Tumeshukuru sana kwa siku yetu hii kuiadhimisha, kwa sababu inafanyika kila mwaka, na kila mwaka sisi kama mtandao wa wanawake polisi huwa tunafanya mambo mengi kwa kuadhimisha siku hii. Hivyo basi tumekutana usiku huu tukiisherehekea siku yetu kwa kuiadhimisha tukiwa pamoja na viongozi wetu ambao ni walezi wetu wa Jeshi la Polisi, akiwemo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ameongea vitu vingi ambavyo sisi kama wanawake, mimi kama mama, mimi kama mwanamke ambaye ni shujaa, nimeyapokea maneno hayo kwa ujasiri sana, kwa sababu tunaona ni namna gani yeye kama baba, yeye kama kiongozi, yeye kama mlezi kwetu ametambua thamani na wajibu wetu sisi wanawake kwenye jamii, lakini pia ndani ya jeshi la polisi. Hivyo basi amesema vingi, lakini ni mkoti kimojawapo alichokisema kwamba sisi tukawe mabalozi huko mtaani, huko ndani ya jeshi la polisi, lakini pia kwenye jamii nzima inayotuzunguka. Kwa hiyo tuwatake tu wanawake wenzetu sisi kwa kupitia sisi kama mabalozi, basi wapokee vile ambavyo tunawaelimisha, kwa sababu jeshi la polisi hatukai tu ofisini, tunatoka nje, tuna dhana nzima ya polisi jamii. Tunatoka nje, tunawaelimisha kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, na tunashukuru kwa sababu kwa sasa jamii nzima inapokea dhana hii ya polisi jamii, na namna ambavyo tunawapa elimu, kuna mwitikio mkubwa wa watu kutoa taarifa endapo wanaona vitendo vya ukatili vinaendelea. Hivyo basi, lakini pia niwaombe wanawake wenzangu kuacha kufanya vitendo hivyo vya ukatili. Sisi kama wanawake tumeumbwa na huruma, tumeumbwa, kuna namna Mungu ametuumba, tuna haiba zetu sisi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama mama, sisi kama wanawake tuondoe kabisa masuala ya ukatili, tupingane na masuala hayo ya ukatili kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi kama wanawake tunaaminiwa kwenye jamii. Kwa hiyo endapo mwanamke anafanya kitu ambacho kinamuumiza mtu, inaonekana ni namna gani wanawake tunavaa ile sura ya kuonekana kwamba sisi ni makatili, kwa sababu wako wanawake ambao wanawapiga waume zao, wako wanafanyia ukatili waume zao, wanawanyima unyumba, lakini mbali na hapo wanawafanya waume zao wawe na hali ya kusononeka wakati wote, wanawafanya wanaume Kuonekana kukata tamaa. Hivyo basi, kama wanawake tunatakiwa tuishi ule uumbaji wa Mungu aliotuumba.
Majina naitwa Selemani Musa Kova, ni askari ambaye nipo dawati la jinsia na watoto. Kwa kiasi kikubwa kwa sasa kuna wimbi kubwa sana la masuala ya ukatili wa kijinsia, hasa hasa kwenye familia zetu. Watoto wengi wanalawitiwa, watoto wengi wanabakwa, wamama wengi wanapigwa kwenye familia zao, na inawezekana hawajui pa kusema, hawajui pa cha kufanya, au sisi wanaume tunawasaidia nini dada zetu au mama zetu kwenye nafasi zao wao kwenye changamoto hizo ambazo wanakumbana nazo. Binafsi kama mwanaume najitahidi kufanya ninachoweza kufanya, kwanza kuwapa elimu. Kuwapa elimu mama zetu, dada zetu kwamba wakatae ukatili. Ukatili ni kitu kibaya, si kitu kizuri. Naamini kwamba hamna mtu yoyote duniani ambaye anapenda kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo kama hakuna mtu yoyote duniani ambaye anapenda kufanyiwa ukatili, basi na wao pia wawe mstari wa mbele kukataa kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo haiwezi ikatoka hivi hivi, lazima wawe na uelewa kwanza wa kile ambacho kinafanyika, wajue kwamba ukatili ni upi, ni wa aina gani, akifanyiwa ukatili afanye kitu gani, akifanyiwa ukatili anatakiwa akaripoti wapi, afanye nini. Kwa hiyo binafsi yangu kama mwanaume kwanza na mimi na familia ninayo, kwa hiyo nahitaji kuipa familia yangu au ndugu zangu elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwa wale ambao wanakuja kuripoti kuhusu ukatili wa kijinsia, napambana kadri ya uwezo wangu kujitolea kwa ajili ya kuwapa support ya kutosha ili waweze kupata haki zao za msingi, kwa sababu tunaamini si rahisi kumaliza ukatili wa kijinsia. Tunaumalizaje? Maana yake ni lazima watu wote kwa pamoja tusimame ili tuweze kumaliza ukatili wa kijinsia. Si wanawake tu peke yao, hata wanaume pia. Kuna wanaume wengine wanafanyia ukatili na wanawake, lakini je, wanajua kwamba wanafanyia ukatili waume zao? Inawezekana hawajui. Kwa kama hawajui, tunatakiwa tuwape elimu kwamba lazima wajue jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuishi na waume zao, jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuishi na watoto wao wa kiume, ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuishi na watoto zao pia wa kike kwenye familia zao, kwa sababu wao ndio mlinzi mkubwa wa familia. Sisi wanaume ni watafutaji tu, wao ndio wanalinda familia.